Na hii changamoto bwana ya watu kuuziwa tiketi feki pale uwanjani, na sisi kama club tuna play part yetu. Part ya club ni ipi? Part ya club ni kujenga uelewa kwa mashabiki wetu wanaokuja uwanjani, kufahamu namba moja, bei za tiketi; namba mbili, kufahamu vituo ambavyo tiketi zitapatikana. Sisi club tuna play part yetu na taasisi nyingine ambayo tunashirikiana kwenye hili jambo na zenyewe pia zina play part yao. Mwanachama unaponunua tiketi mapema, maana yake klabu imekusaidia wewe usipigwe siku ya mchezo. That's number one. Unapoenda kununua tiketi kwenye vituo sahihi ambavyo tumevitangaza kwenye peji zetu, moja, unachangia pato la klabu yako; namba mbili, haupigwi. Taasisi nyingine sasa, vyombo vya ulinzi na usalama, wenzetu wa NCAD, na wao wana play part yao. Pati zao ni zipi? Kuhakikisha kwanza siku ya mchezo pale uwanjani watu wote ambao wanafanya hivi vitendo vya kipuuzi wanakamatwa, kwa sababu hawauzii chumbani, wanauzia hadharani. Wanaolalamika ni wengi, maana yake watu wako wengi pia pale. Tumeshafanya vikao vingi na wenzetu wa NCAD na wenzetu wa ulinzi na usalama, kwa maana ya jeshi la polisi, na niwaambie mashabiki wa Young Africans, tukirudi kwenye mstari tutapunguza hili jambo, na mstari wenyewe ni kufata kile ambacho klabu inakuelekeza kufanya. Nunua ticket kwenye vituo tulivyovitangaza. Unajua, unapoenda uwanjani mwenyewe tu, yani akili iwe na sense. Ndio maana hata watu wanaopigwa Kariakoo mara nyingi, kama kuna akili inakwambia hapo unapigwa, alafu unakosa kuiamini hiyo akili yako, chunguza vizuri. Yaani kuna akili inakwambia wewe unapigwa, lakini kuna akili inakufanya uone kwamba sio kweli. Unafika uwanjani, mtu tu kwa mchongo mchongo anakuja mbele yako, tiketi hii hapa hii. Yaani kuna kitu kinagonga kichwani kwamba huyu wa mchongo huyu. Lakini kwa sababu ya ile excitement ya kutaka kuona mechi, wewe unavagaa. Tiketi la mwaka juzi huko, mtu anakuuzia pale. Kwa hiyo turudi kwenye mstari. Yaani kudhibiti kwa namba moja ni sisi mashabiki kuto kununua tiketi pale kwa watu wa mchongo. Yaani hii shida iko pale. Hauwezi kununua tiketi leo Jangwani pale, hiyo tiketi ikawa feki ushindwe kuingia uwanjani. Haiwezekani, haipo. Tiketi zote za mchongo watu wanauziwa pale nje. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa kujibu swali lako, tuwaombe sana wanachama na mashabiki wetu kununua tiketi kwenye vituo, lakini pia kununua tiketi mapema kuja uwanjani. Swali la pili, ngoja.
Asante. Wananchi wamefurahia na wanaendelea kufurahia ujio wa wachezaji wao wapya ukiwaona uwanjani wakicheza, lakini wamemwona Maxi, wamemwona na wengine wengi kina
Na Pacome sio wengine wengi. Rekebisha, uwezo ukasema umemwona Max na wengine wengi. Wamemwona Max Nzengeli, wamemwona Pacome Zizu, wamemwona Konkoni Hafiz. Yanga haina wengine wengi.
Basi sawa. Wanachotamani kukiona ni walimshuhudia Skudu Makudubela ndani ya dakika 7. Taarifa ilitoka ya klabu kwamba anaendelea vizuri, lakini amesafiri ameenda kwao.
Amesafiri, sahihi.
Je, wananchi wategemee kumuona Skudu Makudubela kwenye mchezo unaofuata? Sio tu Skudu, pamoja na Gift Fred.
Gift Fred. Swali zuri. Kwanza kuwaona kwenye mechi inabakia kuwa maamuzi ya Master Gamondi. Tuelewane, viongozi hatuwezi kuamua leo sasa Gift aonekane. Anayeamua ni kocha mkuu Master Gamondi. Unajua hapa nitaka nianze kumzungumzia, unajua Gamondi kuna session yake pia kumuongelea. Yaani ukimtaja unakumbuka session yake uielezee Gamondi ni nani, katokea wapi, kafanya nini na nini anataka kukifanya zaidi. Yeye ndo anaamua nani acheze. Lakini taarifa za wachezaji kuwepo kwenye kambi sisi tunazitoa kama idara ya habari. Skudu kweli alisafiri kwenda South Africa, na kesho inshallah siku ya Ijumaa Skudu anarejea nchini. Mwalimu akitaka amtumie Jumamosi ni yeye sasa. Lakini Skudu amepona na tuliwaambia amekwenda South Africa kushughulikia hati yake ya kusafiria. Skudu amesoma Cuba. Ameona Yanga hii padogo sana inaweza kuwa fainali.
Passport inaweza ikajaa ile akashindwa kusafiri. Kasoma Cuba. Muda ambako alikuwa anasikilizia goti, akaomba na ruksa aende wapi? Kurenew passport yake. Imeshakuwa sawa. Taratibu za passport ujue sio fumba na kufumbua, kuna process kidogo. Ameshakamilisha na inshallah kesho ataingia nchini. Kama ambavyo mlienda kumshuti kinyemela akiondoka. Manake ule sio ushutiji ule. Ule sio ule ushutiji wa hivi ule. Huyo mnayemuona Skudu huyo. Sio ushutiji huo. Haiwezi kuwa taarifa. Kama mlivyomshuti kinyemela Skudu akiondoka, na kesho ndugu zangu nendeni airport, nitawapa muda. Mimi nitawapa muda. Si nataka story hiyo, nitawapa muda. Kesho nendeni airport mumshuti vizuri sasa Skudu amerudi. Punguzeni zile za huyo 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 na begi lake. Wekeni maiki zenu muojini, bwana Skudu vipi habari za South Africa, umerejea salama. Kuvizia vizia vistori huku maana yake mkawapa watu pressure. Bwana Skudu ameondoka. Aende wapi? Skudu kafika hapa. Hivi nyewe mshae kufumba macho mkawaza mechi moja Azizi, Pacome, Maxi, Skudu, mshae kufunga macho mkawaza? Kama bado nyote mmepita kwenye utoto kama mimi. Kuna harufu fulani mtu unakuwa unaipata ukiwa na njaa, alafu jirani akawa anapika pilau. Kuna ile harufu ambayo inapenya kwenye dirisha, kuja kwenye dirisha lako, alafu hamu ya njaa unayoisikia ndiyo hamu ambayo watu wanaisikia kutamani siku moja Gamondi aamue. Sasa hiyo sio mechi, iwe ni nini? Ni uwanja wa raha, aingize watu wote hao. Skudu anarudi kesho. Swala la tatu, Gift yupo. Gift yupo. Na Gift ni issue tu ya rotation ya uchezaji. Nakwambia anapanga Master Gamondi. Gift ni issue ya rotation tu. Mmeona hapa kutoka tarehe 20 kwenda tarehe 29 tuna michezo minne. Tarehe 20 mpaka tarehe 29 tuna mechi 4. Na ndio maana imeanza rotation. Jana hamjamuona waziri wa maji Lomalisa, akaingia Nickson Kibabage. Ni issue ya rotation. Alianza kucheza Bakari Nondo Mwamnyeto, amepumzika, amekuja Dickson Job pale. Tuna rotate watu lakini ukuta hujaguswa bado. Yaani ile Yanga sasa hivi Gamondi anaweza akaamua siku moja. Engineer chukua 4, Arafati chukua 5 hapo. Na tusishambuliwe. Mnabisha. Jana Metacha tungempa gazeti asingesoma. Tungeamua jana gazeti soma asingesoma. Watu hawaji, wewe timu ina Mudathir na Aucho. Huku tena hamna anayefika huko. Kwa hiyo Gift ni issue ya rotation tu. Yupo na atapata nafasi yake. Kama ambavyo Kibwana pia atapata nafasi yake, hamuulizi.